Wanafunzi wa chuo anwai cha kitaifa cha Meru wameonyesha umahiri wao katika sekta ya ubunifu kwa kubuni teknolojia na vifaa mbalimbali vinavyolenga kutatua changamoto zinazoikumba jamii. Ubunifu huo ulionyeshwa chuoni humo ambapo walipata fursa ya kuwasilisha miradi mbalimbali inayogusa sekta ya kilimo, afya, nishati, ujenzi na teknolojia ya habari. Sam Wanyoike anaarifu.
Wanafunzi kutoka chuo anwai cha kitaifa cha Meru wameitaka serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya utafiti na ubunifu ili kuwezesha vijana wengi kuonyesha umahiri wao katika sekta hiyo na pia kuboresha akili zao.
This one is an automated coil winding machine. So an automated coil winding machine, it is a machine used to wound number of turns or number of coils used to rewind. Either can be a motor, it can be a transformer. And the reason we come up with this project, there is those manual winding machine, and we have this an automatic one. It does not require manpower.
So this one basically it's an automated greenhouse, meaning it works automatically. So what it does, we have programmed it using an Arduino. Given it the time, it has a humidity sensor. So in case the humidity is too high or too low, there's a water pump inside that it can pump water in case the soil is too dry. The reason as to why we created this one, many local farmers have been facing climatic changes, which has become a problem to them.
So here we are doing fish farming with proper water management. So maji ya samaki ikishakuwa chafu, so inajitoa kwa the system automatically, inajiclean. Ikishakuwa safi ina go back to the system. At the day, the machine runs on solar, but at night, it turns on the battery.
In urban areas, we have limited working spaces and learning spaces. For example, we have many comrades who live in single areas, in single rooms. So this has come to solve the problem. Another thing, it has come to solve the problem of unemployment among youth.
The main challenge ambayo tunapitia ni scaling up. Scaling up ni wakati mwanafunzi amekuja na project ambayo inaweza saidia, lakini sasa after even competition ama amekuja nayo haiwezi kuwa kuingia kwa market. Hapo hiyo ndio mwanya ambao tunaona ikiwa na shida sana, lakini tungepata usaidizi wa kifedha na pia kimawazo in terms of training na capacity building, huyu mwanafunzi ambaye ako na hiyo suluhisho tunaweza kuwa na hiyo product ambayo inaweza saidia Wakenya na sio Wakenya pekee, hata nchi zingine.
Naam, hawa ni baadhi ya vijana ambao wanatumia ujuzi na ubunifu ili kutoa suluhu za changamoto mbalimbali katika jamii, na wanasema kuwa ubunifu huu unaweza kuwapatia ajira na kutoa nafasi za ajira kwa wengine. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Meru.